Maji na tulikuwa na kama bado tuko vijana, na tukaingia kwa nyumba hiyo, kwa sababu babu alikuwa amesema na nyanya akasema, wewe ni Jaugenya, lazima utolewe hapa Kijaugenya, hapana Kitiriki, ingawa mimi Mtiriki pia.
Yes.
Sasa nikatoka nikaja kuchukua kondoo yangu hapa ya kwanza.
Eh.
Ndio sasa watu wakajua, wakaja wakajenga saa hiyo hiyo, na nikaingia ndani ya nyumba yangu hiyo ya matope ya kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
So nataka sasa tuende kwa mafunzo. Hiyo ilikuwa story ya kuonyesha kwamba Israeli haikuanzishwa na binadamu tukae wawili watatu, na huwezi kubadilisha katiba ya Israeli, na huwezi kusema watu wote kwa Israeli watapitia kura.
Yes.
Kwa hiyo unaposema kura ya miaka 5, mimi kuhani naruka, nasema huwezi kusabia mimi kwa kura, kwa sababu mimi niliteuliwa na kuhani wa kwanza, na wewe unaruka unasema wewe ni bishop ulichaguliwa na kuhani, huwezi kuingia kwa kura. Sasa unaona vile naruka. So unaona sheria yao hiyo haiwezi kuingia. Katiba yao kusema Waisraeli wote watachaguliwa baada ya miaka 5 haiwezi, imepitwa na wakati. Kwa hiyo kama wewe utosheke na Israeli, unataka Israeli ambao utachagua bishop wako, anza kanisa yako. Sijui mnanielewa?
Ndio.
Nimesemaje? Kwa sababu hii sheria yote tofauti na ile iko Nineve hii haiwezi kufanya hapa na huwezi kuleta yako, kwa sababu sisi tutasema sisi kama makuhani hatuchaguliwi. Sasa tutachagua, utatulazimisha tuchaguliwe na hatuchaguliwi, eh? Utatulazimisha tuchaguliwe na hatuchaguliwi.
Ngumu.
Sasa unaona utatuweza ndugu zetu wakiona ni vigumu, wakati mimi nawashinda kwa kesi, nikienda kotini wanasema mimi hawa siwajui, na kweli nasema uongo au ni ukweli?
Ukweli.
Kweli. Tunataka tusikizane, tuwe na katiba moja ya uchaguzi. Mimi naambia Israeli iko na viwango vingi, wale wanaochaguliwa na wale wachaguliwi. Kwa hiyo katiba moja inaenda namna gani? Sote tuende miaka 5, haiwezekani. Mimi nitakuwa nimevunja sheria ambazo nimepewa na babu yangu. Sitaki kufa kwa sababu nimegeuka, kwa sababu mimi nilazimisha. No. Kwa hiyo kama umechoka na Israeli, wewe enda. Na mimi nitafuata vile wazee walisema, makuhani wanatoka Nineve. Na ni hivyo. Na walikuwa watatu. Na mimi kwa sababu Israeli imekuwa kubwa, nimepanua makuhani. Na bado sheria ni ile ile. Unasikia makuhani wa Nineve, wa mama mko hapa. Na kuhani kwa Israeli, hakuna kuhani mwanamke, hakuna kuhani mwanaume. Kuhani ni kuhani.
Yes.
Kama mwelewi hivyo. Wanaita tu ukoo kwa sababu kama huyu mwingine hayuko, huyu anafanya kazi.
Mm.
Ndio nafurahia kwa alipokuja Kodiaga anataka kulia, nikamwambia sasa unalia nini na nimekuachia kazi kubwa.
Mm.
Tuende huko tangaze. Mimi hapa Mungu ndiye anajua kama nitarudi ama sitarudi.
Yes.
Yaani si babaiki, nirudi sawa. Nisiporudi sawa.
Eh.
Nikamwambia naambia Peti mwende kutangaza, sema tu hakuna maneno, hata kama bishop hayuko, mimi niko. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, hiyo nikamwambia aende tangaza. Ndio ilikuwa hivi. Bwana asifiwe. So koo ni koo, sio kwamba ati yako junior kwa wewe, ni koo wako. Kama we hauko, anafanya kazi, mnafanya naye kazi, lakini mtu anayeanza kwanza kazi ni wewe. Lazima tuwe na mtu ambaye ni senior kwa mwingine, lakini kama mko kwa leo moja, kuna yule ambayo predominantly ndio kiongozi. So ukiwa koo unafanya kazi na mwenzako, na sio kusema kwamba huna mamlaka. Uko na mamlaka kama yake, koo ako na mamlaka kama yangu, koo yeyote ako na mamlaka kama mwenzake, ila tu ni lazima tunapokuwa mahali tuheshimiane. Kama sasa ameniheshimu nihubiri, sio kwamba angehubiri, anaweza kuhubiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo ndio vile tunafanya kazi kwa Israeli. Sasa mmechoka ama ni mafunzo yangu?
Tuko sawa, tuko sawa.
Niendelee?
Ndio.
Basi wacha tuende kwa mafunzo ya Luka, niende kama mwalimu. Verse 1 Mtu anisomee kwa.